Mnamo miaka ya 70 kulikuwa kuna jamaa mmoja anaitwa Maki. Maki yeye alikuwa kila akioa mke wake basi huyo mwanamke hupotea, na yeye kazi yake alikuwa anauza midoli. Alikuwa ana duka zuri la midoli na wadada wengi walikuwa wanapenda kwenda dukani kwake, ila siri nzito ambayo iko kwa Maki hakuna aliyeifahamu. Kumbe ile midoli iliyokuwa inaonekana ni mizuri na imewekwa kwenye keji za glasi, basi ilikuwa ina siri nyuma nzito sana. Kuna mwanadada alikuwa anapenda sana kwenda dukani kwa Maki. Baadaye akaanza kupendana na Maki na baadaye wakawa mke na mume. Maki alivyofanikiwa tu kumwoa yule mdada, basi yule mdada alipotea ghafla tu baada ya kuolewa. Kumbe Maki alimficha kwenye chumba cha siri na akaanza kumkondesha. Kumbe Maki hukondesha watu hadi kuna staili ikifika anachoma madawa na watu kugeuza kuwa midoli. Basi baada ya yule mdada kutafutwa, polisi wakafanya uchunguzi, wakagundua ndani kwa Maki kuna midoli mingi sana, na wakamkuta yule mdada tayari alikuwa ameshaanza kubadilishwa kuwa mdoli na amekuwa mbaya na alikuwa ameanza kukonda sana. Maki akakamatwa na polisi na vile vile vitu vyake vyote vikataifishwa chini ya polisi. Na huyu mwanaume alikuwa na roho mbaya, wanawake wote wake alikuwa anageuza kuwa midoli.